Rise up in bringing up our boy children. Let them have emotions. Let them cry if they must.
Eneo la Mlima Elgon tunakutana na binti mmoja mwenye miaka 16 ambaye hatutamtaja kwa jina. Alikatisha masomo yake baada ya kupachikwa mimba na watu wasiojulikana, na kwa huzuni anatueleza kisa chake.
Nilikuwa natoka hapo kwa pango nikielekea shule. Kwenda shule nikakutana na kijana mwingine akanidanganya. Kunidanganya, akanidanganya tu hivyo mpaka tukaenda, mpaka vile nilipata mimba ya huyu mtoto.
Lakini je, suluhu ya kukabili visa hivi ni nini?
For the boy child rescue, I'm rescuing the girl child. Because if we are here, you will know that some of those teenage pregnancies are not caused by the girl child. But when the boy child is in divine alignment, we are going to have less of those teenage pregnancies.
Shirika la Fawe Kenya limekuwa kidedea katika kupiga vita masuala ya mimba za mapema. Hivi punde kupitia kampeni ya I Care About Her, kampeni inayonuia kuimarisha mtoto msichana kujiendeleza kimasomo bila changamoto zozote. Teresa Otieno ni mkurugenzi wa shirika la Fawe Kenya.
The main purpose for this particular conference today is for us to be able to engage men and boys in eradicating barriers to girls' education and majorly teenage pregnancy and child marriage. And so we are launching the I Care About Her so that we give boys and men the responsibility to champion for girls' education and also to be at the forefront of ensuring that girls who dropped out of school are able to access education. We are working in Kakamega County, Bungoma County, and 18 more counties in addressing these barriers to girls' education. And in Kakamega County and Bungoma County, we are working very closely with the county government and the First Lady of Kakamega County, that is Professor Baraza.
Aidha, kulingana na mkewe gavana wa Kakamega Profesa Janet Kasili, ukosefu wa visodo ni mojawapo ya chanzo cha mimba za mapema.
The main thing that is pushing girls to get pregnant for us in Kakamega County is because of lack of sanitary pads. And that's why what we are calling menstrual poverty. So tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba hawa wasichana tumewapatia sanitary pads ili tuweze kuhakikisha wamebaki shuleni.
Naye waziri wa elimu kutoka kaunti ya Bungoma akidai kuwa malezi yanaweza kuwa mojawapo ya masuala ya changizi ya mimba za mapema.
Pengine haya yote tena yanatokana na jinsi ambavyo tunawalea, malezi haya nyumbani. Mzazi arejelee kujua tu majukumu yake, na mtoto ni mtoto tu.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti